Hamisa vipi? Niliona umeandika pale kwenye Insta story yako bwana, oh Hamisa ni unblock sijui na nini na nini. Ulikula kiblock pale, ulikuwa msumbufu sana. Mtu akikublock maana yake anaona sasa it's too much Foby bwana, vipi sasa? Kakublock pale Hamisa Mobetto. This time around umerejea, unataka kunblock. Ni nini kimetokea hapa fulani kilichosababisha akublock mpaka sasa waweze kuona kama kuna umuhimu wa kuunblockiana?
Of course I miss her. Nilimisi sana na mimi nikiwa na hisia naziongea. Yaani mimi sio mtu wa kuvunga. Mimi nishakwambia mimi sio mnafiki. Yaani zikija hisia fulani, yani ndo muda huo nazitoa. Watu wengi walitafsiri kwamba mimi nimeomba msamaha. Mimi sijaomba msamaha kwa sababu sikumkosea. Sikuomba msamaha, nilimwambia nilikuwa nataka yaishe. Yaani unblock niwe namuona. Kuna mapicha makali yale nini niwe nayaona. Umeelewa?
Wewe umemisi kumwandikia nyimbo au umemisi nini?
Nimemisi vitu vingi sana kutoka kwake.
Kama kipi?
Nishakutajia. Vingi nimemisi. Kwani wewe humuoni yule mtoto? Ana vitu vingi, kwa hiyo nimemisi vingi kutoka kwake. Ndio maana natamani nimuone, yani nimuone, niwe namuona akiposti picha, niwe namuona status, niwe napiga naye story na sauti yake ile nzuri. Umenielewa? Nimemiss pia na nilimwahidi kwamba akiniunblock nitampa zawadi ambayo aliipenda sana lakini hakuitumia.
Zawadi ambayo
Aliipenda sana lakini hakuitumia.
Ulishajiuliza ni nini kilisababisha aku unblock? Akublock yani sio unblock, akublock kabisa. Nini kilisababisha akakublock?
Nafikiri kuna watu sometimes wanaingilia vitu ambavyo wanawamenta watu kutengeneza vitu ambavyo havipo. Kwa mfano kuna clip niliwahi kusikia na kuiona kwamba yeye alisema aliandika mwenyewe wimbo na nini na vitu kama hizo. Sio, unanielewa? Wakati mimi nimehangaika naye tangu mwanzo. Yaani hajaweka neno hata moja wala melody. Umenielewa? Wala kuchangia kitu. Sawa? Lakini imekuja kutokea vile. So naamini kwamba kuna watu wanaomzunguka. Unajua kuna wakati mtu anaweza asiwe yeye, watu wanaomzunguka, hebu fanya hivi ili iondoke hiyo. Fanya hivi ili tufanye hivi. Nilisikitika sana lakini mimi nimekuambia sio mnafiki na napenda kuongea ukweli. Kuna siku niliwahi kuongea ukweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri hiyo ikamfanya yeye ani block pia. Nahisi aliona kama kero kwa sababu nilikuwa na mention pia kwenye page yangu. Kwa hiyo nafikiri ilitokea hivyo. Yaani leo ndo mara ya kwanza mimi nakuambia wewe. Sijawahi kuongea popote. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
So it's an exclusive right here.
Yes.